Halo. Salamu alaikum. Aya, nimekusikia rafiki yangu. Sasa ni hivi nilivyokuwa nakwambia kwamba ile nyumba bwana nilokuambia kama milioni 40. Aha. E bwana, fanya uniletee hizo pesa, mimi nataka niuze ile nyumba ili nipate nikahamie shamba, halafu niwe mke mwingine. Aha. Kweli kweli rafiki yangu nilete, nikishauza tu mimi nahamia shamba halafu naoa mke mwingine. Aha. Milioni 40. Kwani kuna tatizo rafiki yangu, lete. Aha. Ushanisikia? Ah, rafiki yangu. Ngoja kidogo.
Baba, unataka kuuza nyumba?
Mwanangu, sikiliza. Nimekuambia nyumba nitaiuza, tena nitaiuza. Huna la kunizuia hata moja.
Unajua tuliopitia baba, nyumba ilikuwa inavuja mbovu. Leo hii unataka kuuza, halafu just unataka kuongeza mke wa pili.
Mimi nauza naenda kuhamia shamba, halafu natafuta mke mwingine. Nitaiuza, nitaiuza, nitaiuza. Nitamuuzia kibalabala nyumba.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa uuze nyumba baba.
Tutaenda tena ondoka. Wewe mwanangu wewe, usitaki kunichafua mimi. Nakwambia tena. Wewe utabakia kwa ni mtoto tu, sio mengine yote yale. Kibalabala milioni 40 anazo kashani hedi nziache. Masika haya. We!
Unajua tuliopitia baba, nyumba ilikuwa inavuja mbovu. Leo hii unataka kuuza, halafu just unataka kuongeza tena mke wa pili.
Ndio.
Ah.
Subiri, nitakuonesha we. Hapa nyumbani kwangu lazima nikufukuze. Nafikiri kushakwambia nitaiuza, nitaiuza, nitamuuzia kibalabala nyumba.
Haiwezekani, nakwambia haiwezekani.
Vipi jirani uko na kiwele?
Hebu mtu mzima mwenzangu njoo kwanza hapa.
Kuna nini? Hebu nijuzie yaliyotokea.
Hebu njoo kaa kitako hapa, kaa kitako kwanza hapa.
Naona niko ndani huko na waifu wangu na kelele nyingi.
Huyu mtoto
Naondoka, mimi naondoka.
Hebu njoo kijana. Sasa usikii kama unaitwa babako.
njoo mwanangu, njoo, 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 njoo.
Njoo huku.
Njoo. Njoo, njoo, njoo.
Nakuta mimi, hebu njoo, njoo kae kwa kidogo. Mambo hataki nini? Hataki panic, hebu kaa ujue kama mzazi wako huyu. Hebu kaa kitako hapo. Hebu kaa kitako na kama unadisia sasa kuanzia A mpaka Z.
Mnapigwa na butu wao kwanza.
He.
Ini leo nizaa mwenyewe, leo nifanye jeuri. Kama hivi mtoto ni mbaya sana huyu.
Subiri jirani. Mimi nataka mniambia sasa kisa cha kugombana nini?
Si huyu baba anataka
Subiri kwanza, usimfokee babako hivyo.
Sikiliza rafiki yangu, jirani yangu.
Ehe. Ndio.
Huyu bwana mie ninajenga nyumba ile pale kwa ziki, shida, tabu, mashaka. Ushanifahamu eh?
Ndio, ndio, ndio.
Leo kashatukazia mteja ana milioni 40, eti nziache. Nishamwambia mimi nauza nyumba milioni 40, ndahamia shamba, halafu pesa nyingine naoa mke mwingine, eti hataki.
Ah, jirani, hilo jambo ni zuri lakini sijui kwa nikuulize, kwani una watoto wangapi wewe?
Hataki eti hilo. Aha. Mie na watoto 14.
Eh. Ah, sasa jirani, yani hicho kitu cha kuuza nyumba milioni 40 ukani subiri kwanza.
Anataka na kuoa mke mwingine.
Amunyamaza wewe mtoto wewe.
He, halafu uoe mke mwingine, watoto 40 hao. Nyumba ndo kwa yenyewe ndogo. Kwa hiyo usiiuze jirani ile.
Watoto 14 ndio nao. Lakini wengine hawa hapa, wengine wako huko. Sasa huyu ndio ninayekaa naye pale.
Ndio.
Sasa namwambia tuuze tukahamie shamba. Yeye anaambia eti tutarejea maisha yetu yale ya zamani.
Ndio. Jirani ndio, lakini sasa na wao ukifa huko pia watakuwa na haki yao. Hasa hiki kama ushaiuza ile. Hasa hapo jirani, mimi na mimi siko pamoja nawe katika hilo jambo.
Sasa huyu kwanza kanikosea, kanitukana mie huyu. Mimi babake, kwani nenda kanifanyia mambo haya?
Lazima nimtukane kwa sababu anataka kufanya mambo sio.
Subiri kijana, tulia kijana, tulia kijana, kijana tulia. Subiri kwa tunaongea na babako.
Haki ya Mungu wewe, angelikuwa na lile bao lile lenye misumari ningekupiga nalo moja, lakini ni huyu tu ndo alonizuia.
Tulia kijana, kijana, kijana. Jirani tulia kwanza, punguza jazba. Tulia. Sasa hapo jirani itabidi ile jambo ulisitishe tu. Umwambie mteja wako kuwa basi huuzi tena nyumba.
Wewe unataka nitie ufukara sasa wewe.
Ah ah, sufukara. Maisha yenyewe ndio haya haya. Hata mimi nimetokea huko huko huko.
Ongea naye bana.
Nimetokea huko huko huko.
Ina maana wewe hutaki nile ujana, mimi nikiongeza mke wa pili, jamaa ama wewe sasa ushanifanyisha hatari yalo.
Hey, hey. Sasa hivi tusile ujana. Ujana wale hawa watoto wetu sasa hivi.
Basi haya ameshakusikia, siuzi tena hii nyumba. Nishasikia, nishasikia.
Ah, sawa.
Nishasikia.
Shansia kijana. Itabidi sasa hivi hayo yote aliyopita uyache.
Nishasikia.
Utabidi umuombe samaha baba yako. Maana umemkosea sana. Maana mimi kwa nasikia huko niko ndani na wifu wangu, wifu ndo kanambia nitoke nje.
Toto ilikuwa ni la nini?
Ah, tulia.
Kingelikuwa na kisu ningelichinjilia mbalini hapa mie hili.
Jirani, tulia.
Bali na maana hata moja hili.
Watoto tu hao, watoto tu. Shasikia kijana?
Toto korofi kama hivi. Anikosesha pesa, pesa za kutumia nikosa, anikosesha hivi hivi huyu mie.
Kijana itabidi muombe samaha. Muombe samaha jirani yako. Nimeshapitia yote, muombe samaha.
Mie kama hajaniomba msamaha huyu, Haki ya Mungu na mtume, leo huyu nitamfukuza ndani ya nyumba huyu.
Halali. Jirani asiwe hayo.
Mimi haya, mimi
Haya haya.
Kijana usiondoke, usiondoke, usiondoke.
naondoka. Mimi naondoka. Naondoka. Mimi naondoka.
Muombe msamaha baba yako.
Mimi naondoka.
Muombe msamaha.
Mimi naondoka. Nikija nikikuachia radhi wewe utakuja hangaika na maisha wewe.
Muombe msamaha. Kijana usiwe hivyo.
Wewe mwanangu wewe.
Japo tuambua kijana ni maji ya moto, lakini sisi tuyapunguze.
Ala twenzetu, twenzetu, mwache.
Ah, kijana, jirani tulia, jirani. Jirani tulia. Muombe msamaha babako.
Leo wewe mkorofo, hebu njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Hem, tulia, muombe msamaha, muombe msamaha.
Mwanangu wewe, sikiliza.
Muombe msamaha.
Kuanzia leo funguo za nyumba ile nitaka kukabidhi wewe na siuzi tena.
Apita tu.
Na wala sasa nitafuta mama mwingine. Wewe kunkasirika kwa sababu nitafuta mama mwingine, twenzetu mwanangu.
Tulia.
Mama yako kashapika, twenzetu kale.
Ushamsamehe? Haya.
Ushanisamehe?
Tena hivyo kukabidhiwa nyumba usio kati ya wanawake mule, ukaja ukacha babako.
Twenzetu, twenzetu. Twenzetu mwanangu. Twenzetu mwanangu. Twenzetu mwanangu.
Haya.
Sio winke mwingine. Twenzetu mwanangu.
Haya, basi.
Twenzetu kale, mama yako kashapika, twenzetu.
Basi haya tukijaliwa. Haya.
Twenzetu.
Tukijaliwa basi.